Kwa sasa katika ulingo wa uongozi unapata ya kwamba watu hawana vyeti vya degree na ni jambo ambalo IEBC wanatilia maanani kulingana na katiba ya mwaka 2010. Ningependa kujua, je, nafasi ya elimu katika uongozi ni ipi? Je, viongozi wetu wanafikiriaje wakati unapata ya kwamba wale ambao hawana karo ya ala sawa sawa, wale ambao hawana karo ya kulipia shule, hao ndo hawapati nafasi ya kusoma. Wale ambao wako na pesa za kulipia hiyo karo, na wao ndo hawasomi. Nini inaendelea? Je, elimu ama shahada hii ya degree inafanyaje sisi tupate kujua huyu kiongozi ni bora na huyu ni bora tu kiongozi? Maswala hayo siwezi kuyadadavua nikiwa peke yangu. Maswala hayo hatuwezi kuyadadavua tukiwa vijana pekee, kwa sababu wanasema ya kwamba sisi hatujui. Ndio maana siku ya leo nimekuletea viongozi wa kufaa na kufana kutoka chama cha Roots Party. Nimehakikisha kwamba nimekuletea mgombea wa naibu rais Binti Justina Wangoi. Vile vile niko na kijana mdogo ambaye anafuata nyayo za hawa watu vigogo katika siasa na uongozi, ambaye anasomea uhandisi. Aniambie hii degree yake ya uhandisi kutoka Technical University of Kenya Matuku Kipenda itamsaidia kufanikisha maisha. Nimekuwa nikiangalia watu, nikisema na watu katika mitandao ya kijamii, wananiambia kwamba ni kama wale hawana wanafaidika zaidi kuliko wale wako nazo. Basi kama key to success your education, ufunguo ni upi? Siko peke yangu, niko na Bi Justina Wangoi hapa hivi kutoka chama cha Roots Party, chama cha Professor George Luchiri Wajackoyah. Nakupa nafasi upate kumsalimia mtazamaji wetu wa KUTV, mjulie hali. Ni mara yako ya kwanza kuwa katika makala ya TBT, lakini wewe si mgeni katika runinga hii ya KUTV. Ukishapata kumsalimia, utapata kuingia kwa kijana mwenzangu kutoka hapa Nairobi.
Asante sana. Nakushukuru kwa fursa hii ya kunipa tuwazungumzie watazamaji wetu. Kwa majina ni Justina Wangoi Wamae. Mimi ni yeye mgombea mwenza wa Profesa Wajackoyah, Roots Party. Na niko hapa kushikilia ile mada ya kuwa nikiunga mkono ya kwamba elimu ni muhimu katika uongozi.
Kweli kabisa.
Makinika.
Kabisa. Makinika. Kuna mtu wakati tulikuwa tutafanya mijadala hasa katika shule ya msingi na shule ya upili, tukisema elimu ni bora kuliko pesa.
Pesa. Hivi sasa Mkenya anasema hiyo pesa irudi. Jamani, nisamehe.
Hivi sasa Mkenya anauliza, je, nilikosea?
Wapi?
Kabisa. Mpenzi mtazamaji, huu mjadala, huu mdahalo utashika na utawaka. Tuko na the second most high. Inakuwa shwari tena kabisa. Bwana Mudharima Kailanya kutoka upande wa Meru na Nairobi.
Yes.
Ningependa kujua ni wapi unatoka zaidi, masuala kama hayo. Msalimie mtazamaji wetu, amjulie hali, alafu mwambie wewe unafanya nini.
Okay, asante sana kwa Marihan, kwa Mariam, kwa mtoto wa Mariam kwa huu mwaliko.
Mariam. Mtoto wa Mariam.
Mi naitwa Mudharimi Kailanya, mwanafunzi wa uhandisi wa kemia, Chemical Engineering, Chuo Kikuu cha Ufundi Kenya, Technical University of Kenya, na nimezaliwa Meru, nimetoka Meru, Igembe Central Constituency, na huko ndiko mimi hupiga kura yangu, lakini kwa zaidi ya miaka 4-5 hivi nimekuwa mkaaji wa Nairobi. Yeah, na nimefurahia sana kwa mwaliko wako kwa huu mdahalo kuhusu vyeti vya shahada, stashahada, vyeti vya usamifu na uhusiano na uongozi. Na nimefurahia sana kuwa pia pamoja na meza moja na the second most high.
Kwa meza moja, kwa sebule moja. Kinaitwa kipindi cha KUTV Rise Today. Hapo ndo tunawapa vijana nafasi ya kupepea. Bi Wamae, huyu kijana hataisahau siku ya leo. Aliweza kukaa chini na najua siku moja, unajua milima pekee ndio huwa haipatani. Nilikuwa naangalia mambo kama haya profesa, unapata watu ambao walikuwa na wao darasani, watu ambao waliweza kufundisha, Huwa wanapatana hadi wa leo. Kwa hivyo kijana miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo atakuwa akijivunia ya kwamba mzalishaji wa makala ya TBT Bwana Ryan Ngure alimpa nafasi ya kuwa katika makala ya TBT sebule moja na naibu rais.
Na nimwambie hiyo njia amepitia ni nzuri sana.
Kweli.
Nikikumbuka nilipokuwa kwenye chuo kikuu, sikuwahi fanya hivi anavyofanya. Kwa hivyo kama mimi sikufanya hivyo na niko hapa, the sky is the limit for him.
Ukweli. Ukweli kabisa.
Yes.
Tunapaa juu na tunazidi kupaa.
Kabisa.
Bi Mheshimiwa,
Yes.
uongozi bora unahusiana vipi na elimu? Lazima niwe na degree ndo nikuwe kiongozi bora, ama bora tu nimemwagiliwa mafuta na Mungu? Kuna baadhi ya viongozi ambao wanasema walimwagiliwa mafuta na Mungu. Kiongozi bora ni nani na nafasi ya elimu ni gani katika huyu kiongozi bora?
Ningependa kuanzisha mdahalo huu kwa kupea hadithi ya Mkenya. Ule Mkenya wa kawaida ama Mkenya yeyote. Ukishazaa mtoto wako akifika miaka tatu unajua utampeleka daycare.
Ukweli.
Ataenda PP1. Na hiyo yote kama wewe ukiwa mzazi, kwa akili yako ni mpango umepangia mtoto wako. Hata tukiangalia serikali ambayo iko basari, kijana watoto wanapatiwa basari wasome. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni ishara kuwa elimu inapewa kipaumbele. Lakini mahali tunapotezea hii vision ni kwamba tukifika kule juu, vijana wanaenda vyuo vikuu, wanahitimu, hamna kazi. Na wenye wanapata kazi hawataki kujihusisha na uongozi.
Ukweli.
Siasa wanasema is a dirty game. Sasa mtu anasema wacha mimi nikae pale nifanye mambo yangu, sitaki maneno ya publicity.
Ukweli.
Lakini ukikaa pale unakuwa unaumia na zile mambo na yale mambo ama zile rules wenye wamezipanga, wana how do I put it? The rules that they are put in place zinaku affect greatly.
Ukweli.
Angalia hivi sasa leo mafuta yamepanda kwa shilingi 10. Kulikuwa na ile bill ilipitishwa, mswada ulipitishwa bungeni ya kwamba watakuwa naingia kwa taxation ya petroleum products.
Ukweli.
Wewe mwenyewe umesoma, unaweza kaa hivi useme nikijitoa kutaka kuongoza nchi hii, ninaweza leta idea kama ile Profesa Wajackoyah na Roots Party wako nayo. Wanasema tunatambua ya kwamba serikali hutengeneza pesa zao kupitia njia mbili, iwe taxes, Kiswahili wanasemaje?
Ushuru.
Ushuru na deni through mkopo. Sasa hiyo deni Mkenya, ile serikali iko kwa njia zao na akili zao waliona watatengeneza pesa kutumia hizi njia mbili, kukopa na ushuru.
Na kukopa.
Lakini wakipiga Mkenya ushuru, hiyo mafuta ama ununue hata ile tokens ya KPLC ya shilingi 100, unaambiwa, wanakuandikia vizuri, umepata 6 units ya shilingi 48. Nadanganya?
Kweli.
Haya, lakini 52 shillings inaenda kwenye taxes. Na hatuwezi bishana na serikali kwa sababu pia wanahitaji hizo fedha kufanya miradi yao. Lakini ule Mkenya anaitishwa hiyo pesa ni kama kumuomba nzi damu, sababu mweli maisha imefika, maisha ni ngumu. Kwa hivyo tunasema elimu ipewe kipaumbele katika uongozi.
Ukweli.
Kwa sababu mtu amesoma na wengine wengi, unajua mtakaa hivi mnafanya brainstorming. Mnasema huyu Mkenya amefinyika sana, mkate ni shilingi 90. Tutafute njia ambazo serikali inaweza iendelezwa kama biashara.
Ukweli.
Na hapo ndio tunasema profitable government kama Roots Party.
Ukweli.
Kwa hivyo nikisema elimu ni muhimu. Kama we mzazi uko na 3 year old na ile mwongozo na vision ambayo uko nayo ya mtoto wako, au semange ati akae nyumbani, unambeba unampeleka shule.
Akae shule.
Hiyo already Mkenya ashakubali elimu ni muhimu.
Hilo ni jambo ambalo linikumbusha kuhusu masuala ya homeschooling, tutakuwa tukiangazia baadaye. Mudharimi, wewe kama kijana ambaye unasoma, na napata furaha sana kusema kwamba wakati uko katika chuo kikuu unapatana na watu wengi sana. Sio kila mtu ambaye ako katika chuo kikuu ambaye maisha kwao ni nywee ama wao ni walalaheri, wengine ni walalahoi. Na hapo hivyo katika chuo kikuu unapata kupatana na watu ambao wanafikiria kama wewe, watu ambao wako na maono. Lakini baada ya kumaliza chuo kikuu unapata hawa watu hawaingii katika nafasi za viongozi. Je, za uongozi. Je, Kulingana na wewe, unaona kana kwamba sisi wenyewe ndio tunafanya hawa viongozi ambao hawana vyeti, hawa viongozi ambao hawajahitimu elimu kuwa katika nafasi ya uongozi? Sisi ndio tunafanya mambo yale kufanyika kwa sababu ya kukosa kutafuta zile nafasi za uongozi.
Asante sana kwa hilo swali. Na kuwa chuo kikuu ama kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, nitasema kwamba kitu ya kwanza taifa letu na hasa katika nyanja ya uongozi, kuna vile tumeachilia elimu kidogo.
Ukweli.
Tumeachilia elimu sababu ukiangalia watu ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu, tunasema kuna elimu ya vitabu tu. Wako na elimu ya vitabu tu. Kwa hivyo tunaamini kuna wale cream de la cream ndio wanapaswa kuwa tu viongozi. Unaelewa? Labda kuwe ulikuwa umezaliwa kwa familia ya uongozi, kuwe ulikuwa kuna mtu kwa familia yenu mwenye ni kiongozi. Inaaminiwa na kushika mkono, pia unaingia kwa uongozi. Lakini elimu, nitasema kitu ya kwanza, elimu ni kitu ya maana kama venye mheshimiwa amesema. Sababu ukuja kuangalia mtu mwenye amesoma na mtu mwenye ako na elimu ya chuo kikuu, nitasema uelendi wake na kuelewa vitu kwa akili yake huwezi mlinganisha na mtu mwenye hajaingia katika chuo kikuu au mtu mwenye hajasoma.
Ni tofauti. Ukweli.
Kwanza kitu kwanza, chuo kikuu inakupea ile exposure. Inakupea ile muono wa mambo ambao unaangalia mambo na njia tofauti na upana wa kufikiria.
Na upana wa kufikiria.
Kwa hivyo mtu mwenye hajakanyanga chuo kikuu, hajaona maisha ngumu ya chuo kikuu ama inakupea hata ile, unajua jinsi ya kukaa na watu, jinsi ya kuongoza watu. Kama mimi nimekuwa kuongozi katika chuo kikuu. Kwa hivyo nikitoka hapo nje, huko nje nikijaribu kutafuta uongozi, najua nimejaribu uongozi mahali kwingine, nimefanya kazi. Lakini kitu ambacho tunafanya kuchukua watu wenye labda wako na hizi degree za kuchemsha ama hawajaingia chuo kikuu, inatufanya tukue na viongozi wenye hawana mwelekeo, hawana muono, hawana maono, hawajaongoza mahali kwingine. Tunasemanga mtu mwenye hajapeleka mbuzi malizoni mahali kwingine, ukimpea apeleke, kuna uwezekano hata rudi nazo. Kwa hivyo mimi nikiulizwa, nafikiri elimu ni ya maana na tunahitaji katika uongozi.
Ni kweli. Siku ya leo ndo nasikia kwamba kuna degree za kuchemsha. Zile za kule mtoni, River Road, ni za kuchemsha. Bi Madam Deputy President, iwapo Mungu atatujalia tarehe 9 Agosti, vyama vimejipata katika mtego wa IEBC kuchujwa, kuchujwa, kuchujwa. Kuna wakati ambao wagombea urais walikuwa zaidi ya 50. Kwa sasa farasi ni wanne, it's a four horse race. Na kwa mapenzi ya Mungu, chama cha Roots Party kiko pale hivyo katika kinyang'anyiro. Na pia mko na viongozi katika nyanja zingine ambao wanatafuta ama kuwania nafasi tofauti tofauti za uongozi. Nini mlifanya kujaribu kuwatayarisha viongozi wenyu ili wasijipate katika huu mtego wa mchujo wa IEBC ambao unapata kuadhiri vyama kama vile UDA, ambapo unapata watu kama vile Senator Mithika Linturi, vile vile kijana kutoka ANC Cleo Malala wanajipata? Mlifanya nini kuhakikisha kwamba viongozi wenyu hawajipati katika mtego huu wa vyeti na masuala kama hayo?
Ningependa kwanza kushukuru IEBC kwa kufanya kazi yao vile ifaavyo. Ukikumbuka 2017 kila mtu alianza kumlaumu Chebukati na IEBC. Kwa hivyo hivi sasa wamefuata kanuni na mapangilio yao. Lakini sisi tukiangalia mbona hatujajipata kwa mtego wa IEBC kwa kuwa watu wetu wana vyeti bushi. Hivyo ndicho ndio Swahili sanifu. Tulikuwa tunakaa na watu hapo awali kabla hata walipe pesa ya chama ama party fees, tunawafanyia interview. Tukiona mtu hafai anaondoka, hata asiseme ati alituachia pesa yake. Hatungependa mtu afikirie pesa yake ndio ingekuja kwa chama. Lazima tungeangalia integrity ya chama.
Ukweli.
Watu ni wengi walitaka kuja ku run na Roots Party, lakini tukaangalia kama vision yetu ni kuwa na chama kama Conservatives, Labour Party, Democrats na Republicans, integrity ya chama lazima iangaliwe.
Ukweli.
Hatuna ile pesa mingi, mafurushi ya pesa hatuna, lakini tunasema wale wa Kenya tunawazungumzia wamepigwa na janga la ukosefu wa kazi, ukosefu wa pesa na mambo mengi ambayo yanatu affect huku nchini. Kwa hivyo hao wenye hawakuwa na degree walikuwa wanajaribu kucompensate na pesa.
Na si tukawaambia hatutaki, kwa sababu integrity ya chama ndio muhimu.
Ni kweli kabisa.
Na najua hapo mahali umeniambia tulikuwa 55, tumebaki watu chama 4. IEBC ilikuwa very strict, na niseme ni kwa sababu ya 2017 lawama ambayo walipata. Na hivi sasa wakasema they will follow the rule to the letter. Wakasema muwe na degree, you can run for a parliamentary seat, uwe na at least 2,000 supporters on the ground over 24, majority of counties which is 24, na copy of IDs. Ndio ulikuwa umeniuliza ya kwamba kuna wakati tuliambiwa tuende turudi.
Ukweli.
Tulipokuwa tukicollect hizi copies of ID na signatures, tulikuwa tunatembea vijijini tunaongea na watu. Lakini ukiangalia ile karatasi walikuwa wametupatia, wanakuambia uandike jina ya mtu, county, ID number. Kwa hivyo mtu hata umeniambia uko Nairobi, kwa hivyo ningepatana na wewe Nairobi, lakini wakiweka ID yako kwa system, ID number, you're a voter in Meru.
Wanapata kijana ni Waigembe.
Ni Waigembe.
Lakini alikuambia ni wa Nairobi.
Hapo ndio unaona hatukuwa na hiyo kudhibitisha kwamba wapigia kura wapi. Ama mwingine anakwambia, hey, mimi mpiga kura, mimi mpiga kura. Anapatia details zake. Lakini mkifika pale kwa IEBC wakiweka kwa software system yao, huyo voter, huyo hata si voter. Ndio ana ID lakini si voter. Mali labda ningewakosoa, tungetumia basi voters card. Wangetuambia copies of voters card, lakini si copies of ID. Ndio maana tuweze kudistinguish huyu ni voter, ndio yeye ni Mkenya, lakini yeye si voter. Hayo ndio mambo yalifanya turudishwe, tukapatiwa nafasi na fursa nyingine ya kurudi, na Mungu akatusaidia tukapita. Lakini tuseme IEBC is doing the right thing, na watu waache kwenda kukimbia kununua ma certificates. Kuna wengine sitawataja, lakini 2017 Miguna alikuwa amewaambia warudi wasome. Na mimi ningetaka kuzungumzia vijana niwaambie, this is the time ya kusoma. Ukienda kule mbele unakuwa na responsibilities mingi. Kama mimi sasa ni mama Wambo, niko kwa siasa. Kama singekuwa nimemaliza degree ama masters, Singeweza kumaliza.
ingekuwa ngumu.
Kwa hivyo vijana nawahimiza, this is the time. Focus, ndio pesa zina muhimu, lakini soma kwanza. Kwa sababu kule mbele wakati ni mdogo mno, mambo ni mengi sana.
Wanasema kwamba ukifikisha miaka 35 unaweza kuwa mtu ambaye ako na miaka 35, ama unaweza kuwa mtu ambaye ako na miaka 35 na ako na cheti. Wosia wako kwa vijana ambao waliingia shule kwa njia moja au nyingine na wakakatiza masomo, inaweza kuwa kwa sababu ya ukosefu wa karo, inaweza kuwa kwa sababu ya ajali, inaweza kuwa kwa sababu tofauti tofauti. Wosia wako kwao ni upi?
Asante sana. Na kwanza nishukuru Madam Designate Deputy President wa Roots Party, sababu kitu ambayo najaribu kuelewa, Professor George Luchiri Wajackoyah ni mtu ambaye ako na akili ya kuleta mwamko mpya katika siasa ya Kenya, kuleta mwamko wa siasa komavu, siasa zisizo na ukora mingi na hongo. Hii lazima ulipe ndio kuwe na degree. Hiyo kama walifanya hivyo, hiyo ni kitu ambayo ni commendable na nashukuru kwa hiyo. Umeniuliza wasia wangu kwa vijana ni upi? Na nitasema kitu moja, haina maana upoteze muda ambao uko nao shule, ukiisha utoke nje uulize ulifanya nini, ushindwe kusema ulifanya nini. Kama ulikuja shule kusoma, ni mzuri usome. Mimi nasema kuna kila muda na kazi yake.
Na wakati wake.
Kila kitu na wakati yake. Kama ulikuja shule, maliza shule. If I can say it in English, if you came to school to study, complete your degree, your diploma, your master's, your PhD and graduate. That's the best thing. Sababu ukishatoka nje, unajua sasa ku compensate ile muda ambao ulikuwa shule itakuwa kibarua kigumu na hutaweza.
Ukweli.
Na hapo sasa ndo utaanza kuanza sasa kusema ukiitishwa. Mimi nasemanga afadhali kuwa na shahada ama stashahada ambayo hautumii kuliko siku yenye utaitishwa ukose.
Ukweli.
Wewe maliza shule, pewa ile cheti yako na chuo kikuu chenye utakuwa unasomea, enda iweke kwa safe yako, toka nje, anza kupiga hustle kama mtu mwenye hana, siku utaitishwa utaitoa.
Utaitoa.
Lakini usiende uingie shule sasa uanze maneno namna hii namna hii. Siku yenye utaitishwa hiyo shahada ama utaitishwa hiyo stashahada ama hiyo masters ama PhD, ukue hauna. Na ulikuwa na nafasi, na ulikuwa na nafasi ya kune. Wakati uko na wakati tafuta. Wakati uko na muda tafuta. Wakati kuna pesa tafuta.
Ukipata weka chini ya kitanda.
Weka chini ya kitanda, toka nje kama unauza mtumba, kama unauza waru, kama Kama hauna.
Ukweli. Ukweli.
Lakini siku yenye utasikia mtu anaiti, kama mimi nitasikia Mudharimi kuna mtu anatafuta mtu ako na shahada ya uhandisi wa kemia, chemical engineering.
Roots Party itakuita.
Utatoa.
Asante sana.
Yes.
Nikisikia kuna mtu anatafuta mtu kama huyo, nitaenda nitoe yangu. Sasa niseme kunao nilichukua kwa graduation yangu 2022, iko hapa.
Utoe yako. Ukweli. Ukweli.
Lakini kama sina, nitaanza kwenda Uganda, kwenda sijui Zimbabwe, kwenda Limpopo kutafuta shahada.
Ukweli.
Na itanisaidia huo muda.
Ukweli. Bila kumtaja mtu, kuna wale ambao walikuwa wananiambia kwamba ni kama sarafu shilingi moja ya Kenya, Uganda shilingi 33. Huenda degree ya Uganda hapa hivi ni certificate ya KCSE.
Alafu nitaongeza nikuambie kitu moja.
Ehe.
Haswa ukiongea mambo ya kutafuta shahada wakati wa dakika za mwisho. Nitasema kitu ya kwanza, Madam Justina ako na masters. Leo ningeamua nikupeleke kotini niseme hauna masters. Hata kama uko na hiyo masters, nitakuwa nimeweka dosari katika safari yako.
Kabisa.
Unaweza kuwa uko nayo kihakika na unaweza toa ushahidi kwamba niko nayo. Lakini nisipo wakati nimekupeleka kotini ama nimeweka ile let me say a caveat kwa hiyo ni safari yako ya kuingia katika ofisi ya naibu wa rais.
Ukweli.
Kwa hivyo kama umeenda kusoma, enda soma, pewa cheti.
Ukweli.
Nikuja nikuambie nipe cheti chako cha kusoma masters cha kusoma utatoa.
Utatoa mawazo
Sihitaji kukupeleka degree, kukupeleka kotini ndio unipe cheti.
Ni kutoa tu.
Unashika.
Ni kama vile ambavyo unaitishwa kitambulisho.
Ni kutoa tu juu uko nayo.
Kama iko
Ukiniambia nipe kitambulisho, unakupea kitu.
Ama hakuna.
Kama hauna, hauna.
iko.
Si lazima tupelekane. Mbona nikupeleke kotini ndio unipe kitu uko nayo?
Kunishurutisha.
Ukweli.
Unaona?
Mnaanza mdahalo, mijadala mingi, Twitter, Facebook, mawakili.
Haina mdahalo. Hii hitaji wakili, tunapea mawakili pesa ya bure. Hitaji mawakili.
Ukweli. Bi Justina, siasa tuzijuavyo ni pesa.
Yes. Ndio.
Siasa na mihela hupelekana hivi. Vijana mashinani wamevalia nguo zenye nembo ya chama chenyu, wamevalia nguo zenye nembo ya mgombea urais wa chama chenyu. Je, siri ni gani? Kila mtu namuona Wajackoyah the Fifth, lakini hakuna pesa. Siri ni gani? Ni nini hiki cha maana mnawapa hawa vijana kama ahadi, kwa sababu bado hamjashika serikali? Mnawaahidi nini ya kwamba sasa mnapata kupata huu mvuto ambao umekuja hasa baada ya kukubalika na kusemekana kwamba viongozi ni wanne ambao wanasimama kama rais?
Ukiangalia uongozi iko na pande mbili, wanasema two sides of a coin. Kuko na ile hard leadership na soft leadership. Hard leadership ni hii tunasikia mswada ilipitishwa bungeni, lakini soft nayo ni ile ya kuwa umeona yale mambo ambayo ni changamoto kwa Mkenya. Huyu Mkenya anakwambia tunalala njaa, watoto wetu hawana kazi, hata mabenki hayatupi mkopo, biashara haziendi vizuri. So sisi as Roots Party na Profesa Wajackoyah na Justina Wamae tunaongelesha hisia, tunaibua hisia Mkenya, tunamfungua jicho la tatu, tunaondoa kasumba ya kwamba siasa ni pesa. Tunawaambia hiyo miaka yote siasa imekuwa pesa, lakini mkumbuke ya kwamba tuseme leo mi niekelee bilioni 2 campaign, lakini nijue lazima nitaingia kule Ikulu ama kule Karen, lakini kazi yetu tukiingia hapo itakuwa kurudisha zile pesa zetu tumeekelea. Hakuna pesa ya bure. Kwa hivyo usifurahie sana we kama Mkenya ati mwanasiasa anakuja na kupatia 50 shillings. Actually hata pesa ile mingi sana nimeona kwa siasa ni 200.
Ukweli.
Juu lazima kila mtu apatiwe ndio mfeel. Na mara mingi ule mwenye anaitwa mobilizer hupotea na hii pesa. Kwa hivyo hata utashinda hautapata kitu.
Hutapata wewe.
Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba sisi tumeangalia zile hard facts za leadership. Mkenya amechoka nazo, hazimsaidii. Lakini Mkenya tunamwambia tunajua unalala njaa, hauna kazi. Na ndio tukasema legalize and regulate marijuana for export. Unaona?
Ni kweli.
Tuna legalize, tunahalalisha, alafu tutaregulate. Marijuana tulisema iko na benefits mingi sana. Marijuana inaweza tumika in 9 sectors. Ukiangalia textile, tunataka ku revive Kicomi na Rivatex. Ukiangalia construction materials, hapa Ndarugu anasema venye tunaendelea na kujenga, it will not be sustainable kutumia hiyo mawe, itaisha hiyo mawe.
Ukweli.
Marijuana industrial hemp iko na construction materials kama bricks.
Tunaweza move into that to protect environment basi.
Lakini si hiyo marijuana ambayo inatumika itahitajika ili kutengeneza hiyo hemp ya kutengeneza bricks ni mingi sana. Mashamba haya tutatoa wapi?
Hivi sasa tukizungumza, 2017 tuliambiwa kuna mradi wa Kulalu Galana 1 million acre project. Hiyo ni ya serikali, hamna watu wanabishana nao. 1 million acre ni mingi kuliko ile marijuana ilipandwa China. China last year walikuwa wamepanda kwa ekari 169,000 acres, ikawapatia 1.2 billion USD. Sisi tuko na 1 million acres, au wamekuwa na 169, sisi tuko na 1 million acres times 5 ile wako nayo, meaning sisi tukaipanda kwa Kulalu Galana peke yake tutakuwa na 6 billion USD.
Ukweli. Hapo kuna shida. Naangalia hapa hivi, niko na ujumbe anakwenda kwa jina Robert Hinga. Ananiuliza, what's the plans? What are your plans? Na akimaanisha hiyo anafikiri ni Roots Party kuhusu soko ya miraa na muguka. Sasa kwa sababu tumehalalisha bangi, wewe mwenyewe nilisikia ukiwaambia kwamba shamba ni lako. Unamaanisha hii mimea ingine yote tuachane nayo, tupande bangi pekee. Soko ya miraa na kule ughaibuni tunakouza hii miraa na muguka kutaendaje?
Tunasema what is working, hatutasema is not working. Watu wa Meru na uko Eastern wana make pesa through miraa. Na hakuna venye they are not complaining. Lakini hao wanaweza endelea na miraa yao. Lakini ukutafuta pesa haso huwezi sema ati mimi niko na pesa ya kutosha.
Ukweli.
Tunawakaribisha katika hii vision ya kusema hii pande hii yako ya shamba, because mashamba ni kubwa, hii ikuwe ya miraa na hapa idle panda ya industrial hemp, ukuwe na pesa. Lakini hata wale wengine wenye kama coffee, farm gate price ya coffee na tea ni shilingi 23 kg. Waona? Ule farmer yuko kule chini amesema mimi hata hii chai na majani, chai, majani na kahawa sina haja nayo kwa sababu hakuna pesa inampatia.
Ukweli, ukweli.
Ukiangalia KTDA wanakuja wanachukua mazao yako wanakulipa after 1 year.
Ukweli.
Kwa hivyo farmer is not benefiting kutoka hizi vitu. Na tuseme ati KTDA labda is to blame. Is to blame juu analipa mkulima after 1 year. Lakini angalia kitu inaitwa global prices zina decline because kama wananunua miwa at 4,100, coffee and tea 23 shillings, mahindi ni 3,000 per 90 kg, ni kumaanisha globally vitu kama hizo prices zime decline. Na ndio maana tunasema mtu amesoma anaelewa global supply chain ina affect local economies. Na tukiangalia what is in demand now ni industrial hemp. Hiyo ndio Wachina wanakulia. Hiyo ndio pesa wanaenda wanatengeneza, wanakuja wanatupatia loan hapa na tunatumia pesa zao. Sisi tuko na mashamba yetu. Majani chai na kahawa imetushinda. Wakenya wanasema, hata mkulima wa maziwa anasema chakula ya ng'ombe ile ya brain imepanda bei. Tunasema hii industrial hemp inatengeneza mpaka chakula ya ng'ombe, ya mifugo. Kwa hivyo wewe bado tukwambie wachane na ng'ombe zako. Kama industrial hemp inakupatia brain, ng'ombe weka hapo.
Kwa hivyo mmeshughulikia hadi wanyama.
Hadi wanyama.
Ikifika ni kuiva hadi ng'ombe.
Ng'ombe itatutengenezwa chakula yake na industrial hemp. Kwa hivyo unaona chakula itakuwa cost of food ya mifugo itakuwa imeenda chini. Juu ya kg ama 90 kg ya chakula ng'ombe ni around 6,000 and above.
Ukweli.
Alafu maziwa inanunuliwa sijui shilingi 30 per liter. Kwa hivyo unaona mkulima aoni benefit. Na ndio maana ukiangalia saa hii, sorry to say, Rift Valley tunaambiwa ndio bread basket ya Kenya. But mimi nimeanza kuona ndugu zetu wa huko siku hizi wanaendesha bodaboda mjini.
Ukweli.
Kitambo hatukuwa tunawaona. Wengi walikuwa hata tuna graduate nao wanarudi kule
Kulima.
kukuza economy zao. In fact, I used to envy them juu hawakai hapa urban. Lakini sasa wanarudi kwa sababu ukulima hauna pesa. Wanafikiria nikija niwe bodaboda nitakuwa na customer. Lakini unakuja unampata ule Mkenya ako Nairobi amesota, sorry to say, hana pesa. Hivi sasa ameongeza mafuta. Bodaboda najua na basi na watu wa matatu wanasema tungependa kuongeza pesa ya nauli, lakini tunajua Mkenya amefinyika. But huyu mtu pia kwa biashara, waona? Kwa hivyo kama hakuna profit atafanyaje? Ndio tumaana tunasema taxes, hiyo ushuru na deni ndio inatuletea hii shida yote. Tubadilishe mpangilio wa Kenya na biashara na ekonomi yake. Badala ya kuwa importers, tukue exporters. Na that is the drive ya Roots Party. Ndio kama ni industrialization, iweze iko hapo.
Tuko hapo hivyo.
Kama ni employment iko, vijana wakipata kazi, wasichana pia tunawazungumzia.
Tuko hapo hivyo.
Unajua Afrika mashamba mengi ni ya wanaume, either baba yako, bwana yako, anko yako, grandfather yako.
Ukweli. Ukweli.
Tunawazungumzia wanaume, tunawaambia patia wanawake just 1% of what you owe, apande industrial hemp yake. Issue ya girlfriend kukwambia nitumie credo will be a thing of the past.
Baby mama.
Ati mnasumbuana kotini ati anataka mali yako, si akae na hiyo 1% na hemp yake, akuwe na pesa yake,
Umgawie tu kashamba kadogo alafu ajipange.
muondokeange. Sasa bidii yake sasa ndio kuongea.
Ukweli.
Hiyo ndio tunataka kusema, tubadilishe mtazamo wa Mkenya ya kwamba education inasaidia. Ndio maana Professor na Roots Party, we are professionals, tunafikiria hivi.
Ukweli.
Na pia tubadilishe, badala ya importing kuleta hata plastics kutoka kule, tunaweza tengeneza plastics zetu hapa.
Ukweli. Mudharimi, turejee katika maswala ya utamaduni. We ni mtu ambaye umelelewa katika maeneo ya Meru, mahali ambako umekuwa ukiona miraa, ukiona mmea wa mogoka, ndo umekulisha, ndo umekusomesha, lakini kumekuja wazo fulani ambalo linakaa lina pesa kuliko hili ambalo linajua. Je, kwenyu Meru mko tayari kubadilisha mawazo ya vile ambavyo mnafikiria kuhusu bangi, hasa wazee? Ama wazee wanasemaje kule kijijini? Wazee wanaambiaje vijana kule kijijini? Watu wako tayari kubadilika ili uchumi wetu upande?
Asante sana kwa hilo swala. Na kwanza kama utaniruhusu nianze na kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta na Waziri wa Kilimo Bwana Peter Munya, sababu wiki moja hivi imepita walikuwa huko Jamhuri ya Somalia wakati wa kuidhinishwa kwa Rais Sharif Mahmud, na wakazungumzia swala la soko ya miraa na tukasikia inarudi. Nitakwambia ukweli, watu Meru wame aswa eneo la Igembe na Tigania ambao ndio miraa hutoka ama wenye ndio ukuza miraa, hakuja kuwa na pesa kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Na kwa hivyo ujio wa hili swala kwamba soko ya miraa Somali inaenda kurudi imeinua matumaini ya watu na imepea watu angaa kitu wanaweza angalia na macho ya matumaini.
Ukweli. Ukweli.
Venye mheshimiwa amesema, mi kwanza nitakwambia nimefanya research about marijuana and utaniruhusu nipea a special shout out to Professor Michael from University of Nairobi. Tulifanya kuna research tulifanya kuhusu marijuana, that is THC and TBC. Unaona, mi sipendi mtu ambaye unakurupia kuongea vitu tu ndo tu uongee. Unajua kuna watu huongea tu ndo waongee na kuna watu huongea sababu kuna sababu ya kuongea ama wanahitajika kuongea.
Wanahitajika.
Na nitasema kwamba sijui ita sound funny ama aji, lakini kuna vile Wakenya wako na kuna vile Wakenya huangalia marijuana, kuna vile Wakenya huangalia swala nzima ukitaja bangi. Actually unaona Wakenya wengi wanaona kama sasa serikali ya Professor Luchiri Wajackoyah itakuwa serikali ya kuvuta.
Kuvuta.
Yeah, we will always be high. Sidhani ni hivyo. Nikijaribu kufikiria sidhani ni hivyo. Sidhani na sisemi mimi eti na support professor ama nini, nina maono yangu tofauti ya kisiasa.
Ukweli.
Lakini najaribu kuelewa jinsi professor anasema pamoja na mgombea wake mwenza na watu wote katika hiyo chama ya Roots Party. Kitu anasema ni we want the country of learners. Watu wajue marijuana ni nini. Watu wajue umuhimu ama benefit zake ni nini. Watu wajue ina compose nini, unajua mtu unaenda unamwambia kuna sehemu ya marijuana hutumika kama anesthesia wakati wa kutibu kansa, anakuona kuwa mwenda wazimu, anashindwa
Ukweli. Pia ni muhimu kwa sababu tulipokuwa tunasoma, tulipokuwa watoto, tulipokuwa wachanga, tulikuwa tunaambiwa bangi ni mbaya. Bangi inafanya mtu awe mwenda wazimu. Lakini hiyo ndio elimu pekee tulikuwa nayo. Kwa sasa ndo mtu anarejea, ukisikia kuna mtu anasema bangi ni nzuri, unarejea katika vitabu.
kwa vitabu.
Unaenda kwa watu kama Mutharimi pale hivyo ambao wamefanya research, unawauliza hii hemp ni nini? Huu mmea wa bangi tunaweza utumiaje? Siku ya leo ndo nimesoma ya kwamba Mmea wa bangi kuna vile ambavyo unaweza tumika kutengeneza zile bricks za kujenga na maswala kama hayo. Na nikiwa nimekwamia hapo kwako, kuna watu wanakuita Leydon.
Yeah.
Mashabiki mimi nilikuwa nashangaa kumbe uko na jina lingine. Mashabiki wanakuita Leydon. Na soma ujumbe wake, anakwenda kwa jina Fred Mogambi.
Mimi nimekuambia tena.
Anasema great ideas from my classmate alongside Roots Party running mate.
Yeah, huu ni yes.
Nilikwambia utapaa. Utapaa kwa kuwa
Nilishamwambia.
Asante sana.
hapa hivi na designate deputy president. Ask Leydon this question. Na ananiambia nikuulize wewe. How does he rate Azimio manifesto?
Okay.
Manifesto with that of Roots Party? Huyo anatazama akiwa Nyeri.
Asante sana na nafurahia sana kwa hilo swali kutoka kwa Frederick. Frederick ni tulisoma naye shule ya upili na ni rafiki wangu wa ndani sana.
Kwa hivyo wale ambao wanaitishwa degree ama wanaambia tuonyeshe mtu mmoja ulisoma naye
Huyo nitasema tulisoma na yeye.
Atambeba.
hapa kuna mtu.
Huyo ni mmoja wao nitasema nilisoma na yeye. Na nitasema kwamba mimi ni naunga mkono azma ya kinara wa chama cha Azimio One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ukweli.
Na ndo nimesema kila mtu ako na maono yake tofauti kisiasa. Na nitasema manifesto ambayo Azimio One Kenya ili launch ile siku pale Nyayo Stadium, nitasema ni azimio. Ile ni azimio tulipea wa Kenya kuangalia, inaangalia Mkenya alivyo. Sababu uliona ile the 10 point agenda za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni point ambazo zinazungumzia Mkenya alivyo. Na sisemi manifesto ya Root Party ni mbaya, sababu hatujaiona bado hawajai launch. So unaongea kuhusu yenye imelaunchiwa bado. Mheshimiwa Waihiga haja launch yake, Mheshimiwa Professor George Luchiri Wajackoyah na pia vile vile naibu wa Rais William Ruto bado haja launch yake. Kwa hivyo tunazungumzia yenye already tushaona, yenye tunaiangalia. Tutasema manifesto ya Azimio One Kenya ni manifesto ambayo inazungumzia kile Mkenya anataka kusikia. Inazungumzia uzalishaji, inazungumzia kilimo, inazungumzia elimu, inazungumzia masuala ya jua kali, inazungumzia afya. Ni manifesto ambayo inazungumzia kitu ambayo Mkenya angependa kusikia.
Sawa sawa, kufikia hapo hivyo, kwa sababu ya muda tusiendelee sana. Anasema kwamba manifesto yao inazungumzia kitu ambacho Wakenya wanataka kusikia. Miezi miwili iliyopita Roots Party haikuwa kitu kikubwa, hakikuwa kitu kikubwa. Lakini kwa sasa hasa vijana wanaongezeka. Sikatai vijana ni 70%. Kuna hadi wazee, kuna akina mama wengi sana. Kina mama hawa wanahitaji hamasisho kwa sababu kama vile ambavyo umesema, nyinyi mnalenga kumaliza deni na kupunguza ushuru kwa kupitia hili zao la bangi. Je, mko na watu ambao mmetuma huko mashinani wapate kufanya ile civic education kwa kina mama kanisani, kwa wale wazee, angalau hata wao wapate kujua ni nini inaendelea, kwa sababu vijana inaonekana ni kama hao mshashika. Hao wako hapo hivyo. Kunao ile 19% ambayo watu ambao wanahusika na maswala ya utafiti ikiwa Synovate, Ipsos, Infotrack walikuwa undecided. Nikiona vijana wengi sasa ambao wanaegemea mrengo ambao haukuwa, inamaanisha ni hii 19%. Je, hawa ambao wanahitaji hamasisho mnafanya nini kuwasaidia?
Kwanza ni kushukuru Leydon, kweli ya upande ule mwingine na hatuna mgogoro, hatuvurugani. Hiyo ndio siasa ambayo imekomaa na hiyo ndio tunataka kwenye hii nchi. Na ni ukweli amesema anatetea manifesto yao, lakini pia sisi tunasema yao ni mzuri, kila mtu anajitetea.
Kila mtu anauza, ni sera, anauzwa.
Lakini sisi hiyo miezi miwili umesema hatujakuwa tukijulikana, lakini tulipopewa ruhusa na IEBC kuongelesha Wakenya, tumewatuma watu civic leaders, watu wengi wanatusupport. Vijana wao wanaelewa kwamba yeye ndo anakosa kazi, yeye ndo amesoma. Na niwaambie tuko hapa katika chuo kikuu cha Kenyatta. Ndio unaweza fikiria ati ni mchezo utapiga kura, lakini ukisha graduate hivi ndio utajua maisha ile ilivyo. Mzazi atakaa hivi aseme mimi nimefanya yangu, sasa jipange. Kwa hivyo nawaambia make the right choice as the youth.
Hasa wanaume.
Wapige kura. Wanawake wanashika, wanaume shikeni vizuri. Lakini tukizungumzia mzazi, tumewatuma watu kwa ground wanazungumzia hili swala. Lakini pia nikiwa hapa kuna wenye wananisikiza. Mimi niseme ya kwamba Wazazi wangu walichukua loan kunisomesha Daystar. Masters tukasaidiana hivi, nilikuwa na kajob hapa pale ndio waone there is something I'm doing. Na ujue hata HELB bado nang'ang'ana kulipa as it is.
Hadi sasa.
Hadi saa hii, na nilitumia 2010 huko since 2006. Vile ningependa kuambia Wakenya, mama zetu, baba zetu, nawazungumzia kama mtoto wenyu. Hatutaki watu wavute bangi. Tunataka watumie hii bangi kujikimu maisha. Wewe mzazi uko na investment yako umefanya ya kwamba umechukua loan ambayo ulikuwa unafikiria mtoto wako akipata kazi atakusaidia kulipa, ameshindwa. Uko na mtoto wako miaka 30 anaishi kwako, hana kazi, hauwezi mfukuza, huo ni mzigo kwako kama mzazi.
Ukweli.
Lakini serikali ya Roots ambayo itakuja inasema ndio mtoto wangu ako hapa, lakini nikimpatia a quarter ama a half of, ama a third of my nini of my land ataweza kufanya kitu nayo. Ndio wazazi nawashika mkono na kwamba mnatupatia sisi mayouth hata kama ni ekari moja, nakimbia naiuza na kunywa. Hatuwezi kata, kuna mayouth wako na hiyo tabia, lakini wanafanyanga hivyo wakijaribu kutafuta pesa. Wanaona hii shamba iko idle, hainisaidii, wacha niuze nipige sherehe. Sisi tunawaambia youth, kaeni na adabu na wazazi kuanzia hivi sasa, let them gain your trust. Juu tukiingia hapo, hao wazazi ndio watakupatia ekari yao, a quarter, a percent of what they own. Uwekelee industrial hemp yako, uweze kujikimu maisha kama youth. Na ile challenge tuko nayo kwa hii nchi ni kwamba our relationship with money huanza tukiwa wazee sana. Umarekani tunasikianga mtu akiwa high school amefanya job, amenunua kagari akiwa maybe 17.
Sisi tukiwa na miaka 50 ndio tunaanza kuongelelea pesa, ndio tunashika pesa.
Sasa hapo ndio shida iko. Ukiwa 50 years ndio unashika pesa, unachizi, unafanya zile vitu hata hazikusaidii, unanunua mapiga sherehe na miaka pia inaenda, unaona? Kwa hivyo tunataka kuchange pia relationship yetu wa Kenya na pesa, ya kwamba uanze kujipanga na pesa ukiwa like 15 years, unajua budgeting, na hiyo itawezekana na kwamba tukiwa na hii industrial hemp kutakuwa na opportunities za investment, opportunities za employment, opportunities za we unaingia hiyo chemical engineering yenye umesomea, munaingia research and development. Na hapo niguzie katika swala la education. Mimi kama chama tuna respect CBC, na tunasema ile challenge tunataka kuambia Wakenya ni kwamba CBC ni competency based kama hii American education. Kitu yenye hatuja achieve ni internationalization. And when we support our education system, hata ikiwa internationalized, utaona watu wakikuja hapa. Nikiwa high school Limuru Girls, kulikuwa na Watanzania, Waganda walikuwa wanasomea Kenya 844. So our system is not bad. But hata homeschooling, we want to give parents the fairness of ground, eh? Ya kwamba mimi si lazima mtoto wangu aende shule, lakini the system ati mtoto anaweza pata exams, anaweza kuwa registered effortlessly. We want the system to be easy for them. Kwa hivyo hata homeschooling is welcome because it's not a must mtoto aende shule. Bora syllabus iko, system ya registration, examination iko, hiyo ndio tutafacilitate ikuwe rahisi. Nikiguzia la mwisho kabisa, kuna kwanga na hii commission itangwa NACOSTI, ukiangalia kwa Ministry of Education, they promise us to, wanapeananga scholarships za research, but you see the budgetary allocation iko chini. If you are going into this industrialization of marijuana, research and development itakuwa imepewa kipaumbele.
Itapewa kipaumbele.
Kwa hivyo NACOSTI will be under the office of the president, ifundiwe, ikuwe na pesa nyingi, ndio to encourage research and development. Wewe unataka kufanya masters, fanya masters yako, project yako si ati ikuje imakiwe ugraduate. We want other people nje wasemange, "I have read Leydon, I have read Ryan, amesema hivi," to come up na concepts. Unasikianga Michael Porter management nini concepts. Why can't we have Justina Wamae's concept on management?
Ukweli.
So we want to move ourselves from consumers of knowledge to producers of knowledge.
Kabisa. Kuna watu wanasema kuhusu common mwananchi. Kuna tofauti ya mwenye nchi na common mwananchi. Common mwananchi ni yule ambaye hadi kwa sasa analipia HELB. Wao wengine hawana shida na mambo kama hayo. Nasoma ujumbe wake pia John Jaden Wew anasema, "I wish Kenyans vote wisely. Roots Party have a realistic agenda to redeem our nation." Ujumbe mwingine kutoka upande wa Twitter, tuko pia Twitter pale hivyo @KUTV_Kenya unanipata hapo hivyo. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OjwangMariam na inakuwa shwari tena zaidi. Mwingine kutoka upande wa Kilifi anakwenda kwa jina Kapedo Shem anasema kutoka Mtwapa, Kilifi County, wenye wako na degree hata hawasaidii kitu, elimu haina maana.
Bora kiongozi anachapa kazi. Anasema kwamba anafurahia sana kuona kina mama wanaendelea vyema na wanajikaza. Kwa kiukweli ni jambo ngumu kumpata mwanadada akiongelelea peupe kuhusu umuhimu wa mmea kama huu. Chris Mwireri anasema this is a great man and this is a great lady. Anasema ideas on the table ni za kufaa na kufana. Mwingine anakwenda kwa jina Michael Azaa anasema moshi. Amenyamazia hapo hivyo. Sijui kama anamaanisha ujana ni moshi.
Vile Leidon, labda.
Hiyo ndo nimesema hivyo, amesema sasa.
Ehe.
Ndio nimesema watu kuna ile kuangalia, wanaangalia serikali ya ama agenda ya Professor George Luchiri Wajackoyah.
Ehe.
Wanaona ni tutakuwa tu, we will always be high, to be a smoking government. Unaona?
Lakini unakubali si hivyo.
Sidhani ni hivyo. Sidhani ni hivyo sababu mimi ni mtu nikiangalia venye wanasema katika muonekano wa research na sayansi.
Ukweli. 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 Akina Kimani Alex na kina Niki Nyokabi wanakubaliana hapo hivyo, wanasema ya kwamba hata kama serikali itakuwa ya kuvuta, subira huvuta heri, bora inavuta uchumi kwenda juu, basi tunakubaliana nayo. Niki Nyokabi anasema second most high. Hapo hivyo inakuwa shwari tena kabisa. Jumbe zenyu ni mingi tena zaidi na muda nao unatupa kisogo. Nikiendelea kusoma hizi jumbe za watu ambao wanawafuatilia kwa sasa, ni vyema kila mtu anitengenezee methali. Hapa hivi katika makala ya TBT huwa tuko na kipengee na hakuna kugoogle. Kipengee cha tuhamasishe tufurahie, kipengee ambacho huwa tunawapa wageni wetu nafasi ya kutupa angaa methali moja, maana yake na matumizi. Matumizi yanaweza kuwa ni wosia, yanaweza kuwa ni jambo ambalo limewafanyikia katika maisha yao na mambo mengi tena zaidi. Nasoma ujumbe wake Frank Meja Maina, anasema natazama kipindi kutoka Thika Igegania. Makala yamenoga, utamu tu ndio tunaunyonya kabisa. Masaa matatu ya kunyonya utamu wa makala ya TBT. Ojwang Mariam, mimi naona kuna mambo mengi sana yanatengeneza kiongozi bora, na kwa masuala mengine masomo lazima. Maswala kama haya ya mtu kuwa gavana, Bi Justina designate DP, je, umuhimu wa mtu kuwa na degree, je, ni muhimu sana mtu kuwa na degree ama ni vile tu tunafuata katiba? Kwako unahisi ili mtu awe kiongozi bora lazima awe na hii degree ama kunaendaje? Utapata kunijibu hilo swali nikimalizia methali yake Frank Meja. Anasema methali yangu ya leo ni ujana ni moshi, maana ni tutumie muda wetu vyema kwa manufaa ya baadaye. Na akasema kama kwa manufaa ya baadaye, kama kumchagua Wajackoyah the fifth. Huyu ameshawapigia hadi debe. Ameshawapigia hadi debe. Anasema tutumie muda ambao tulionao kufanya mambo mazuri. Siku kama tarehe 9 tufanye jambo ambalo baadaye tutakumbuka tulifanya, kama kumchagua Wajackoyah. Naam, nipe swali langu kuhusu cheti hiki cha degree na mtu kuwa gavana na zile decisions ambazo anahitaji kufanya kama gavana, degree ni lazima?
Naweza sema ni lazima kwa sababu hata ukiangalia hawa biashara, wanabiashara in private sector, wao huangalia umesoma mpaka wapi, ndio maana wakupatie kazi. Leidon ako hapa anasoma university, anasoma hiyo chemical engineering. Ameona wazazi wake na yeye amekubali kusoma na wazazi wake amemlipia.
Kweli.
Tukubali ya kwamba ukimwingiza mtoto wako akiwa 3 years baby class, uko na vision asome mpaka mwisho. Uongozi tubadilishe uongozi ambao tukuwe na uongozi ambao wakisema ati tunaenda kukaa pale UN kunegotiate for Kenya, ni mtu anaelewa vile mzungu anafikiria, na elimu ndio ina bridge hiyo gap.
Ukweli.
Kwa hivyo tusiseme ati oh, elimu haina maana, iko na maana. Hata labda hizi contracts zinakuwa signed na Wachina, labda ni kwa sababu viongozi wengine hawakujua, Mchina akamfanyia through pass akamdanganya.
Hawakujua.
Kwa hivyo the only gap tunaweza bridge ni through education. Wana pesa nyingi, lakini tukitumia education tutaweza kuhave a level playing field discussion.
Somo mpya ambalo umewafunza Wakenya siku ya leo. Ukweli, huenda elimu sio key to education, lakini ni daraja, ni bridge, kwa sababu ni kupitia elimu unaunganisha mtu na mwingine. Uko katika ile degree yako ambayo unaifanya kwa sasa ya uhandisi, niambie, kuwa gavana ni lazima uwe na degree ama ni vile tu tunafuata katiba?
Asante sana kwa hiyo Mtoto wa Mariam, anapenda hiyo jina yako sana.
Shukrani, tamu sana kama makala ya TBT.
Nitasema kwamba kuwa na shahada ama stashahada ni jambo la maana, lakini tunaweza enda kotini tuamue kuchallenge hiyo kipengee ya katiba yenye inasema lazima mtu akuwe na shahada ndo akuwe gavana. Ama tunaona wabunge juzi wamepitisha wao si lazima wakuwe na shahada, lakini katika ule mswada ambao alipitishia rais aweke sahihi ikuwe sheria, walisema mtu wa ICT lazima akuwe na nini?
Akuwe nayo.
Na akuwe nayo, lakini wao hawataki kuwa nayo. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nafikiri kuwa na shahada ni mzuri.
Ukweli.
Na kitu moja, kama tunasema kuwa na shahada ni mzuri, kuna watu wengine wanaenda mbali sana ndio wakuwe na hiyo shahada. Najua kila mtu hapa ni mweledi wa sheria. Unajua the chapter 6 of the Kenyan Constitution on leadership and integrity. Mimi kama nikisikia mtu ameenda, ni vile turuhusi kutaja majina, kama mtu ameenda kutafuta shahada mahali fulani, our problem is not the degree. Shinda yetu ni ile route umetumia ndio upate hiyo degree.
Hiyo safari.
You have already sabotaged this at the chapter 6 of the Kenyan Constitution on integrity and leadership.
Na sio ya Kenya pekee, hata katiba ya nchi ambayo umeenda.
Na sio ya Kenya pekee. Hivyo inamaanisha kwamba wewe hauna umeanguka mtihani wa maadili. Haustahili kuwa kiongozi. Kwa hivyo nafikiri kwamba swala la degree ama swala la shahada ni swala ambalo linatuonyesha muonekano wa mtu alivyo. Muonekano wa mtu alivyo. Kama unaweza fanya hivi ndio upate shahada, shahada tu karatasi, utafanya nini na pesa? Wewe ni mtu hatari kwa hii nchi.
Ukweli. Wewe ni mtu hatari. Kwa hivyo sio cheti pekee, sio ile karatasi pekee, ni pia maadili ambayo yanafuatana na karatasi yenyewe, integrity.
Maadili
Hapo ndo tuko. Huo ndo mjarabu.
Kabisa.
Mjarabu hata sio ile karatasi yenyewe. Kama wewe uko willing kutudanganya, na hawa watu ndo watu ambao kama unatafuta nafasi ya kazi watakwambia, wewe sikupi kazi.
Hauna degree.
Hauna degree. Kumbe wao hawana. Na vile wanatuambia kwamba education is the key. Tunamalizia. Tunaingia kichinjioni. Kwanza nitapeleka kijana, alafu nawe ufuate.
Haya.
Uko tayari?
Na methali?
Na methali? Kabisa. Tuhamasishe nasi tufurahie.
Methali mimi nitasema, labda nitasema haba na haba.
Chemsha bongo.
Haba na haba hujaza kibaba. Labda ni
Mwelekezi wangu amekataa. Kuna methali ambazo tulipiga marufuku. Moja, akili ni nywele. Mbili, mtaka cha mvunguni sharti ya iname. Tuliinama na tukachoka sana. Tatu, mgaagaa na upwa hali wali mkavu, kwa sababu tumegaagaa hata wali wenyewe hatupati. Gani ingine? Gani ingine ngure tulikataa, tulipiga
Nitasema yangu basi.
Cha mkufuu nayo tuliikataa kwa sababu wengi hawaimanyi vile ambavyo inafaa, na ile ni methali. Kwa hivyo unaweza tupa pia hadi usemi, kwa sababu hadi misemo inakubalika. Twende kazi yangu.
Mimi nitasema atafutaye achoki.
Ukweli kabisa.
Na nitaeleza kwa nini. Atafutaye achoki.
Na akichoka Kesha pata basi.
kesha pata. Na mimi nitasema hivi, na uniruhusu niseme sababu ndio umenitisha methali. Nitasema hivi sababu ya my political mentor, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kuna kitu ambacho sisi watu ama sisi vijana tunaweza soma kutoka kwake. Ni mtu ambaye amepeana maisha yake kutafuta kile ambacho ametaka. You put your purpose on your cause. Ni mtu ambaye amepeana wakati wake kuelekea kwa kile ametafuta. Ameishi kutafuta miaka mingi. Kwa hivyo ukianza kutafuta kitu, usichoke, labda kama ushapata. Kwa hivyo yeah, hiyo ndio mimi nitawapea.
Atafutaye hachoki.
Na akichoka kesha pata.
Profesa ni mtu ambaye pia amekuwa na uhusiano wa karibu na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Wamewahi kutana akiwa katika ziara yake ya masomo upande wa London na wafanyakazi wake katika kuwapa Waafrika nafasi ile ya kufanya Pan-Africanism. Kwa hivyo safari kama hiyo amepitia, pia nyinyi mmeipitia Lakini yote tisa tukusamehei.
kabisa.
Twende kichinjioni.
Hatutachoka. Sisi kama Roots Party, ule msemo unatufaa hivi sasa ni kwamba alalaye usimwamshe. Ukiamwamsha utalala mwenyewe.
Utalala wewe.
Lakini si tunasema tutawaamsha.
Kwa huu msisimuko wetu tutawafungua akili, tuwaambie lazima mpige kura na mpigie Roots Party, kwa sababu hicho ndio chama ambacho kinaelewa matatizo ambayo yanatukumba kama Mkenya. Kwa hivyo wewe on 9th August amka utupigie kura, na wewe ambao unaogopa ya kwamba ati kura yako itaibiwa, tunawaita muwe agents wetu.
Kweli.
Volunteer muwe agents wetu, mchunge kura, mpige kura na mchunge kura. Kwa hayo, kama umelala usiogope, tunakuamsha.
Ni kweli kabisa. Tukimalizia kipindi mtazamaji, ni vyema ujue ya kwamba kwa sasa Wajackoyah the Fifth hashtag ina trend nambari 1 pale upande wa Twitter. Tunashukuru Mungu kwa kuwa baadhi ya watu ambao wamehakikisha mambo hayo yanafanyika. Ramsi Wasoni anasema we support Wajackoyah. Muremi Njiro anasema kura yangu ni ya George Luchiri Wajackoyah. At least he is telling us how he is going to get money. Tumekuwa tukiambiwa kuhusu 6,000, hatujaambiwa vile ambavyo tunazipata. Tumeambiwa kuhusu wheelbarrow. Kwanza mimi sijaambiwa kwenye nitatoa nguvu ya kusukuma hiyo wheelbarrow. Wacha hapo kwa pesa za vile tutaipata. Ni solution oriented. Ninakuwa shwari tena zaidi. Ujumbe wa mwisho ni wa kutoka Georges Waka, anasema kabisa Lyndon, according to the current statistics, people born 2000 and above stands around 60%. So youth should never be underestimated in political matters. They can change a narrative. Hawa vijana bado ndo wametumika katika kubadilisha hii narrative ya Roots Party na msimamo wenyu. They are tired.
Kwa sababu ndio wanaumwa. Kiatu chao ndio kinawauma.
Ukweli.
Mimi nawaambia hivi, mimi unajua nimesha graduate. Leidon sasa kuficha. Ile siku utatoka tu umegraduate uende nyumbani. Atushinde umelala hapo, mnaanza kuvurugana na mzazi. Kwa hivyo omba sana serikali ingie, ambayo unatoka hivi graduation unachapa, unaingia kama umeingia kufanya kazi. Mutavurugana na kila mtu wenyu.
Ukweli.
Kama utaniruhusu, kuna kitu George Waka amesema hapo. Amesema kuhusu vijana. Na pia ukasema kuhusu 6,000, lakini amesema
Wacha hata nimalizie venye kitu kingine amesema kuhusu vijana. They are tired of this current regime where the price of all commodities is on the rise.
Okay. Hapo umeamua kunifunga, lakini ni sawa. Nitasema hivi venye amesema kuhusu na George Waka ni mtu ambaye ni rafiki yangu, lakini nikifikiria yuko Kenya.
Ukweli.
Hivyo, lakini najua Kiswahili.
Ukweli.
Kuna vile vijana ama asilimia ya vijana ambao wamezaliwa kutoka, tuseme kutoka 1996 kukuja huko.
Ukweli.
Ndio watakuwa na msemo na sauti yao itakuwa ya dhamani sana katika hii uchaguzi inakuja. Na nitasema kwamba mimi nitatetea kwanza swala la 6,000 sababu umelitaja alafu ukaniangalia. Nataka niongee.
Unajua wewe ndio unatoka hapo ambako tunaambiwa kuhusu 6,000.
Na
Lakini hatujaambiwa mahali hizo pesa zinatoka.
Umeniangalia nikadhani unataka kunipea nafasi niongee kuhusu 6,000. Lakini nitasema hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mama Martha Wangari Karua na the cabinet yenye watu constitute after election, sababu tunaenda kushinda. Kuna vitu mingi sana ambazo hupoteza pesa kwa nchi. Kitu kwanza ni kuambia tukubaliane na mtoto wa Mariam, ukifunga milango ambayo ufisadi uchukua pesa kwa hii nchi, you can have a lot of money.
Tumeambiwa tu kuhusu kuwapeleka hao wafisadi kotini. Upande huo mwingine tumeambiwa kuhusu sheria ambayo itafuatwa, sio kupelekwa kotini pekee. Utanyongwa.
Utanyongwa.
Nilikuwa nimekuuliza hilo swali nje ya kamera. Pengine ni vyema ulijibu likiwa la mwisho kabisa, kwa sababu mwelekezi ananiambia wakati umeisha, na kweli kabisa wakati umeisha kabisa. Utueleze kwa nini mambo ya kunyongwa, lakini ukijibu hilo ni vyema nisome huu ujumbe wa mwisho kutoka kwake Jide. Anasema many people are embracing Roots Party, even our grandparents. There is only one huge worry. Will this industrial hemp affect our children? Because we've had many cases of misuse. More work should be done in the sensitization of the hemp agenda. Utatueleza kuhusu hiyo hatari ambayo inasemekana inaweza kuwa, alafu ndio ujibu tumalizie.
Niseme hivi, hiyo marijuana iko na two components, THC na CBD. Ile yenye tuna focus nayo ni ile iko na more of CBD, 0.3 THC. Na the reason tunataka hivyo, ikiwa na more CBD itakuwa na more the leaves are bigger, the fiber will be more, ile tutachukua tutachuna. Hata ukienda uchune hiyo CBD uchew, itakufanyia tu detox. Kwa hivyo hakuna ulevi. Na mimi niseme hivi wa Kenya, Bali hukuzwa inatengeneza bia, tobacco hukuzwa inatengeneza sigara, na bado ina madhara mengi. Every year watu 300 ukufa annual, every week 300 people wanakufa na uvutaji wa sigara, 3 million people wanakufa na unywaji wa pombe. Kwa hivyo tuache kusema ati hii ndio inaua watu. Abuse ndio tunasema abuse of something is wrong. Hata wenye wanakunywanga Viagra, sorry to use, si wanakufanga? That is the abuse tunaongea. Kutakuwa na control measures, najua wakati umeisha, but mi niseme hivi, hiyo swali la ati why us we are making sense, nimeongea about control, huyo mzazi amenini, ameridhika how we are going to control.
Ukweli. Ukweli.
Hata uende uchukue CBD uchew, hakuna kukua mlevi. Swali lingine lilikuwa lipi?
Lilikuwa hilo swali la ama ndio umejibu?
The six ndio
Kinyongo kuhusu kunyongwa kwa watu.
yes. Ndio mnasema pesa zinapotea, alafu tutaenda mtapeleka watu kotini. Sisi tunasema tutakunyonga ndio kuinstill fear ya kuiba vitu za mali ya serikali. Lakini swali kwa Leidon ningependa aende ndio atuunge katika huu upande wa Roots. Hao wenye unasema wanasema hivi wamekuwa serikalini over 20 years, over 25 years. Mimi nikiwa mtoto 10 years, nikiwa 10 years 1997, my MP alikuwa your presidential candidate. Amekuwa in government hizo 25 years. Mi ningemwomba kwa unyenyekevu niseme tunakuheshimu mheshimiwa, sitamtaja, lakini maybe umefikisha Kenya mahali Mungu alikuwa amekuandikia. Sasa mahali imefika, tunakushukuru. Live when people are clapping for you. Wacha watu wa Roots, sisi vijana na new ideas za professor to drive Kenya forward. Na tukimaliza yetu, we will move this, we leave the stage when Kenyans are clapping. Kwa hivyo hao wenyewe wamekuwa serikalini na bado pesa inapotea. Kwa hivyo what will be different wakiingia?
Ukweli.
Naweza jibu hiyo.
Hapana. Ukijibu hiyo mimi nafutwa. Muda umeisha kabisa. Muda umeisha kabisa. Mtazamaji, hata wewe unaona tu peupe.
Utatupa fursa nyingine, si ndio?
Sio
Utupe fursa nyingine, waambie mwelekezi.
Tupe fursa nyingine.
fursa ndio hiyo inaombwa.
Tupige huu mjadala.
Mwelekezi hata yeye anaona, Wakenya wote wanaona, mdahalo umekuwa moto, mchango wa hadi wa Kenya huko nje umekuwa moto.
Tupe fursa.
Nafasi nyingine tafadhali, Ryan Ngure, popote pale ulipo, hakikisha kwamba unatutafutia. Umekuwa ni msasa wa siasa, mahali ambapo huwa tunakushikia randa, tunaweka msasa kwa siasa na wanasiasa, ili ikifika tarehe 9 unapata kuwa na maamuzi ya kukufaa na kufana.
Wakati mrefu.
Mtamu tena zaidi. Shukrani za dhati kwa chama cha Roots Party kutupatia mwanadada ambaye Niki Nyokabi anasema second most high. Bi Justina Wangui Wamae, imekuwa shwari tena kabisa. Shukrani za dhati Technical University of Kenya kwa kuhakikisha kwamba mmoja wa wanahandisi wa kwenyu chemical engineering, huyu ni mtu ambaye ana deal na chemicals na ameweza kuambia kwamba iwapo serikali ya Roots Party itashika hatamu, basi watu kama yeye, watu ambao wanahusiana na mambo ya hayo ya uhandisi watakuwa na nafasi katika ile serikali. Research ihakikishe kwamba inapata kuendelea. Shukrani za dhati Mutharimi Kailanye, imekuwa shwari tena kabisa. Bwana Ryan Ngure, naomba tukamilishe msasa wa siasa hapa, niingie katika kipindi kifupi cha pale madukani, ninywe maji, nikirejea takuwa naye T-shirt mwenyewe katika sebule ya usanii.